Niunganishe na kauli nyingine ambayo Mwalimu aliisema kwamba jinsi unavyosoma ndivyo unavyozidi kuerevuka. Maana kwamba alisema yeye mwenyewe kwamba the more you learn the more you get enlightened. Na mwanafalsafa mwingine pia alisema jinsi unavyojua ndio unavyojua kuwa haujui. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye anajifunza kila wakati, ndio maana amesema hivyo. Ukidhani unajua, umekwisha kukoma kuendelea kujifunza.
Na ndio hao wako wengi sasa hivi.
Ndio wako wengi sana. Utaona kwamba Mwalimu mbali na kuwa mwanasiasa bado aliendelea kuwa mwanafunzi, kujifunza mambo mbalimbali. Wengi hawafahamu, lakini Mwalimu ameandika vitabu vitano vya ushairi kulingana na Injili, maana kwamba Injili kutokana na Mathayo, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Ameandika vile vitabu, mimi ninavyo nyumbani. Sasa unajiuliza Mwalimu aliwezaje kusoma vitabu vyote hivi vya imani alafu akaandika na ushauri na ushairi wake? Maana kwamba Mwalimu alikuwa mtu wa kujifunza. Mwalimu amesoma kitabu fulani cha Niccolo Machiavelli kinaitwa The Prince, na wataalamu wa mambo walikuwa wanadhani siku moja angeweza kukitafsiri kile kitabu. Ni miongoni mwa kitabu ambacho alikuwa alipoulizwa anasoma kitabu gani alicheka sana, hicho cha Nicholas Machiavelli. Mimi nilipata kukisoma na ni kitabu cha ajabu kidogo. Mwalimu ametafsiri kitabu cha Plato kinaitwa The Republic. Unaona, sasa unajiuliza, pamoja na majukumu yake ya kisiasa alikuwa anapata wapi muda wa kusoma na kutafsiri baadhi ya kazi? Vitabu viwili vya William Shakespeare inaitwa Julius Caesar ama Julius Kaisari na Mabepari wa Venice au Merchant of Venice. Kwa hiyo utaona alikuwa na tabia ya kuchukua kutoka katika ustaarabu mwingine anauleta huku. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mtu wa kusoma sana. Na Mwalimu hulka yake ni kwamba alikuwa anaona Tanzania nzima kama darasa, na yeye hakukoma abadan katan kuwa mwalimu, aliendelea bado kuwa mwalimu. Na ndio maana tunaona ni mwerevu, maneno yake mpaka leo tunayanukuu, maneno yake tumeyaweka katika vyuo vikuu na mahala pengine watu wanapata uprofesa. Kwa hiyo ndio kusema nini, kama ni Mtanzania ama kama ni Mswahili, hakuna namna ambayo mtu anaweza kurutubisha fikra yake, akaubadili moyo wake, akawa mwenye manufaa katika jamii kama hapendi kujifunza.